Basi ni siku nzuri tena ambayo Mungu wa mbinguni amekusudia watoto wake tuwepo nyumbani mwa Mungu, na Mungu ana kitu cha kukusaidia. Basi ujumbe wetu, kichwa chetu cha somo, utaandika linda ulimi wako, linda ulimi wako usije ukakuingiza motoni. Linda ulimi wako usije ukakuingiza wapi? Usije ukakuingiza motoni. Ulimi ni kiungo kidogo, kiungo kidogo kikitumika vizuri kinaweza kikaleta mahali umoja, kinaweza kikaleta upendo, kinaweza kikaleta amani, kinaweza kikawafanya watu waliokuwa mbali lakini wakakutanika wakawa pamoja, kwa sababu kimetumika nini vizuri. Lakini kikitumika vibaya, basi huleta mauaji, huleta masengenyo, huleta faraka, huleta mauaji. Amani mali inafanya nini? Inatoweka kabisa. Mtu mmoja akasema mimi, yeye amegundua kwamba aliposikia hiki kichwa tu cha somo akasema kwa kweli yeye amekuwa na tatizo kwa watoto. Kama niombee mchungaji, kwa kweli akasema ni mtu mwema sana. Akasema yeye amekuwa na tatizo kwa watoto, mtoto akikosea anasema kweli anautumia ulimi vibaya. Tumia nini? Na Mungu akaniambia kabisa kwamba kinachowachelewesha watu wengi sana ni kwa sababu ya kukitumia hiki kiungo vibaya. Kwa nini unakitumia vibaya? Saizi unasema vizuri, baadaye unasema vibaya. Akasema chemichemi moja haiwezi ikatoa nani maji mazuri na maji mabaya. Ndio maana neno la Mungu linasema linda sana moyo wako kuliko vitu vinavyofanya nini. Lakini nataka nikwambia kwamba linda huu ulimi, linda nini? Linda nini? Huu ulimi. Yaani huo ulimi unaweza ukautumia ukapata kibali mbele za watu, na huo ulimi ukautumia kila mmoja yani akakuchukia. Kila mmoja akafanya nini? Akakuchukia. Hebu sema tena ulimi. Hebu sema tena ulimi. Alafu nika kiungo kajasiri kweli kweli, kanini? Nika nini? Na mimi nimekuja, nilikuwa na wakati Mungu ananipa hili somo, nikaanza kukafikiria kaka kiungo kanapoitwa ulimi. Kakiungo kanaitwa nini? Kwa nini kakawekewa ulinzi mkali kweli? Yaani kana meno kama 32, 32. Yaani wamekaweka hapo katikati, wameweka hapo katikati. Lakini bado ikakorofi, bado nini? Kamewekewa ulinzi wa nini? Wa kutosha. Wakati mwingine tunashangaa umeka azibu kidogo na meno eh. Sina jitokeza eh. Nakwambia nimejing'ata, nimefanya nini? Mtu yani nani mtu amejing'ata. Kwa hiyo kanasaidia sana kwenye kuongea, kwenye kuongea. Aka ukikatwa ulimi uongei. Ufanye nini? Ufanye nini? Uongei. Labda bana tuna kidole au kidole chako kitakuwa sio kisafi. Ukiubana tu hivi saizi hapa nani, afu za nani huwezi kuongea. Na ukimwona mtu anaimba vizuri, aka kaulimi aka kanatumika, kanabana hivi, kanafanya hivi, yani kanacheza huko kanafanya, ndio unakuta mtu anafanya nini? Kuna mahali hivi ukisipo kabana vizuri kanatoa hewa nyingi, unakuwa ueleweki. Unakuwa fanya nini? Unakuwa fanya nini?
Ueleweki.
Ehe. Kazi nyingine ambayo nani ulimi unafanya kazi yake nyingine ni kuonja. Ni kufanya nini? Yaani kenyewe utambuzi wa ladha kenyewe ndo kafundi. Nini?
Kafundi.
Ndio nini?
Kafundi.
Ehe, ndio. Alafu huwa kana nani kanataka kanapenda sana kupoozewa. Yeye akataki mambo ya nini, yaani mambo ya moto moto huwa akataka kupoozewa. Akataka kufanya nini?
Kupoozewa.
Ehe, tunaangalia, hebu sema ulimi.
Ulimi.
Hebu sema tena ulimi.
Ulimi.
Hebu sema tena ulimi.
Ulimi.
Kanataka kufanya nini? Kupoozewa, yaani kupoozewa. Wakati mwingine unauzarau mkono wa kushoto, huo kazi yake kubwa ndo unachukua pale na nani unaweka pale, ndio unafanya kazi ya kuonja, alafu unasema mkono huu haufai, haufai nini? Lakini unafanya kazi kubwa ya nini? Ya kuonja. Unachukua pale, unadondoshea pale, alafu unamgusia kwa ulimi, anasema ongeza chumvi. Yaani kanapeleka hisia kule, kanapeleka kwenye akili. Ongeza au punguza. Au fanya nini? Au fanya nini? Ndio maana ni kiungo muhimu, ni kiungo nini? Ila ni kadogo, ila kana madhara makubwa. Kana madhara Kana madhara nini?
makubwa. Makubwa.
Ngoja msikie mtu amefanyia kitu anasema mdomo umemponza. Na hata ndoa nyingi zinaleta shida, shida mdomo. Hebu sema tena mdomo. Shida tena mdomo. Unakuta baba yule akianza kuongea anyamazi. Mama akianza kuongea anyamazi. Afanya nini?
Unaweza kushangaa bosi wako ana mdomo au mfanyakazi mwenzako ana mdomo. Na huo mdomo huwezi kutenganisha na kitu kinachoitwa nini? Ulimi. Hebu sema tena ulimi. Hebu sema tena ulimi. Kwa hiyo hatuhitaji kuna nini sana, ina maana kila mmoja anaelewa ulimi, anaelewa nini? Yaani ukimwona mtu watu wanakwambia ni bubu, nini? Pana shida kwenye ulimi. Pana shida nini? Pana shida nini? Ndio maana ukuta hawa watu nani, ukizuba zuba ile ukichukuliwa msukule, ukichukuliwa nini? Ukichukuliwa nini? Ukichukua tu pale kuchekesha unakokata ulimi. Kata. Unakata nini? Unakata ulimi. Kwa hiyo ndio maana unashangaa wakati mwingine amepatikana mtu anaongea kwa shida kwa sababu alikatwa nini? Alikatwa ulimi. Hebu sema tena ulimi.
Ulimi.
Hebu tuangalie kwenye Biblia hapa. Hichi kiungo kipo kweli? Fungua kitabu cha Yakobo pale. Kile kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 26. Kitabu cha Yakobo yuko mbele ya Waebrania kule, upate wa Waebrania basi ndo wanapakana. Alafu mbele yake nadhani unaweza kumkuta ni Petro, nadhani ndo wanapakana. Basi ile Yakobo sura ya kwanza, hebu nisomee mstari wa 26. Changamka.
Mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake,
Anasema mtu akizani kwamba anayo dini
wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akidanganya moyo wake,
wala uzuii ulimi wake kwa hatamu, au akidanganya moyo wake,
dini yake mtu huyo haifai.
Dini yake huyo mtu haifai.
Dini iliyo safi isiyo na
Tosha kwanza. Twende wote kwa pamoja kama tumepata 1 2 3. Soma.
Mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai.
Turudia wote kwa pamoja.
Mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Anasema mtu akijidanganya na dini nini? Safi. Anasema dini yake ni safi, ila hazuii nini?
Ulimi wake.
Hiyo dini yake ifanye nini?
Haifai.
Haifai. Kwa kumbe, yani Bwana Yakobo, kitabu cha Yakobo anatuambia uzuie. Hivi unaelewa maana kuzuia? Eh? Ya, lazima tuonyeshane vizuri hapa ngoja tuonyeshane vizuri. Hebu sema tunakuzuia.
Kuzuia.
Yaani maana ni kitu yani ambacho kina kasi au kinataka kuanguka, yani ndio ina maana hiyo, ndio ina nini?
Na maana hiyo.
Ndio ina nini? Ni kuzuia kuna maana nyingine? Hakuna mzuia mtoto anataka kuanguka. Zuia kitu, yani maana ni nguvu nguvu, yani sio kitu cha nani cha ya kidogo, yani ni nguvu nguvu. Yani kwa hiyo mtu ukijidai una dini nini? Safi. Unasema dini safi.
Safi.
Ila hauzuii nini? Ulimi. Ndio maana makanisani kumekuwa na masengenyo ya ajabu kweli kweli. Lakini hayo masengenyo ulimi unahusika. Unafanya
Unahusika.
Kumekuwa na migogoro kwenye makazi, kunakuwa na migogoro, lakini ulimi unafanya nini?
Unahusika.
Unahusika. Wewe sasa ni mpole kweli kweli. Hapa ni kondoo nini? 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 Lakini huko nyumbani unaporomosha matusi kweli kweli. Unaporomosha. Unaporomosha. Unaporomosha matusi. Shida ulimi. Uzuie, unataka kuongea unasema kama bwana unafanya nini? Unafanya nini? Unazuia. Na hata wakati mwingine unaweza ukajifungulia migogoro mingi kwa watu, lakini umesema unaponzwa na ulimi. Na nini? Nani? Umesikia la huyu mtu kaulimi amesema nimesikia.
Nimesikia, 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 nimesikia hii. Umekaa tu unalaumu wenzako, unalaumu mtu nani, na yule kaulimi kanasema sema yule fulani alikuwa anakulaumu. Unafanya kwisha, umejitengenezea wewe mwenyewe nini? Migogoro. Bwana sana.
Amen.
Ukidhibiti kitu kinachoitwa ulimi, kitu nini? Ukidhibiti nini? Hichi kitu nani? Unaweza kusababisha ukapata hata kibali mbele za watu. Ukapata?
Kibali.
Ukapata? Watu wakataka busara zako. Ukapata? Maana ulimi wako unaongea mazuri. Usema mazuri. Bwana sana. Neno la Mungu linatukumbusha, tunakumbushana, maana tunakwenda mbinguni. Unaona? Na ulimi wakati mwingine unaweza kukusababisha ukachelewa kubarikiwa, kwa sababu unaongea maneno hapa saa hizi hivi unajikilia baraka. Ukishaenda nyumbani unaanza kufuta. Unaanza kufanya? Unaanza kufanya? Unaanza kufuta. Unaanza kusema habari yako kabisa. Lakini ukitaka kufanikiwa, pale unapotaka kufika, mawazo yako, kusema kwako iwe ni sawa na unapotaka kufika. Utaona matokeo chanya fanya
Maisha
yanaweza kutokea kwenye maisha yako. Wangapi yanawaelea?
Amen.
Kwani ukasikia mtoto ana nini, nani hana adabu, hana nini?
Adabu.
Ndio maana ni shida iko kwenye, anamsemesha mzazi kama anamsemesha nani? Anamsemesha mwenzake. Na juzi nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha Mathayo, anasema kwamba heshimuni baba na mama ili upate miaka mingi na heri duniani. Asiyoheshimu wazazi wake kufa na afe. Neno la Mungu limesema kufa na nini? Ndio maana leo watoto wanakufa kufa tu ovyo ovyo, wanakufa. Kwa sababu yule mama akikufanyia nini uko nani unasema vibaya. Akifanya unasema vibaya. Unasema vibaya. Sasa pale ni kwamba unapanda. Kwa hiyo ndani ya muda mchache utarejea kuvuna. Rejea kuvuna. Kwa hiyo shetani atakachokufanya ni kukuletea mazingira atakayokurofisha tu ili kiungo ulimi kitumike vibaya, kitumike. Na kikishatumika vibaya, kikishatumika vibaya, kitakachotokea ni mabaya yanatokea kwenye maisha yako. Hata wakati unashangaa hata mbinguni ukashindwa kufanya. Kwenda. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo ile kama 11 na mstari wa 13, anasema wale watu wakafa katika imani, walikufa katika imani, walikuwa na imani, walikufa katika imani. Anasema waliziona baraka kutoka mbali, wakazishangilia, ila wakakiri. Yaani anasema mimi ni mpitaji tu, kwa akafa bila kufanya nini? Sipokee. Mwambie mwenzako wewe unaomba hivi na lakini huo ndani kinywa chako kinasemaje? Kinywa chako kinasemaje? Neno Mungu linasema, Mithali anatuambia utakula matunda ya kinywa chako. Ya kinywa nini? Ya kinywa nini? Lakini sasa shetani anachokifanya, wewe unagombana, unataka nani upate uwanja, lakini muda mwingi sana unatumia kugombana. Muda mwingi unatumia kusema watu. Muda mwingi unatumia nani, unatumia tu nani kuchonganisha wenzako. Kuchonganisha. Ndio unatumia muda mwingi. Ni ngumu sana, utachelewa sana kufanikiwa, lakini jambo lolote lilitokea kwenye maisha yako, endelea kulisema sema, endelea kufanya nini? Kulisema sema. Ndio maana Jumapili tukamega kile kipande kwamba alikuwa na mtu mmoja anaitwa Kazi, yule Kazi ya mchi Mungu, amchi nini? Wala ajali watu, lakini yule mwanamke akawa anamwendea, nipe haki yangu, anamwendea, anamwendea. Ndio Yesu akasema kama huyu alikuwa nani, huyu wa Kazi huyu ya mchi Mungu na akaweza kutoa hiyo mema, si zaidi mimi kwa wale wanayenijia? Kwa kumbe Yesu anataka umuendee, mwambie Yesu bado, mwambie Bwana Yesu bado, mwambie Bwana Yesu bado, mwambie Bwana Yesu bado. Mtu anasema sijui fulani kwa kusema hivi, mwambie na shughuli ya muhimu ya msingi, achana nayo kwa bado nataka lije, litatokea tu kwa jina la Yesu Kristo. Usijinene mabaya, yani kinywa ni yani neno lolote usije ukasema tu kwamba nimesema tu hivi. Anasema kwa nini Mungu akukasirikie? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Nataka twende taratibu, twende hapo, kusogea hapo hiyo Yakobo 3.
Ukishika kule, ukishuka kama mahali ile sasa hapana, anakwambia kwamba ni bora utumie muda mwingi kujali yatima, kujali nani, tumia muda huu. Lakini twende sura ya 3, tuanzie mstari wa kwanza mpaka unaandika, unaweza kuandika mpaka ule wa 12, lakini nitaishia wa 8. Tuanze mstari wa kwanza.
Ndugu zangu, msiwe walimu wengi.
Anasema ndugu zangu, hebu sema tena my friends. Msiwe walimu? Msiwe nini? Mwalimu kazi yake kufanya nini? Na kufundisha anafanya nini? Kwa kuangalia kwa macho hivi. Sasa shida ya leo walimu wamekuwa wengi. Ukweli? Ukweli? Ndio maana mpaka kuna wengine amesikia hivi, amesikia mpaka anachanganyikiwa. Ni njia ya kwenda mbinguni ni mpaka anachanganyikiwa. Yesu sana. Bwana Yesu sana. Maana mwingine ameambiwa njia ya kwenda mbinguni, ya kwenda nini? Ya kwenda nini? Mbinguni. Hebu sema tena kwenda mbinguni. Hebu sema tena njia ya kwenda mbinguni. Ni kila siku ukienda kanisani lazima unaoshe miguu ndio utaenda mbinguni. Yaani ukienda kanisani kama siku hiyo mchungaji hajakunawisha miguu basi unaanza kuwa na wasiwasi kwamba mbinguni kweli nitakwenda. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Mwingine amefundishwa, amefanya nini? Amefundishwa kwamba njia ya kwenda mbinguni ya kwenda nini? Ya kwenda nini? Siku ya Jumapili usiguse kitu cha aina yoyote. Usiguse kitu cha aina nini? Kama chakula unapika jana, unapika nani? Unapika ile nani, unapika ile jana pale ndo, unapika pale ndo ameambiwa nini? Ameambiwa ndio njia kwenda wapi? Kwa hiyo akifika pale na nani na chai imepika pale, unakula yale makanda yako, unakula pale. Wakati siku ya leo ndio siku ya kula vizuri na kujiachia. Yaani leo ni sikukuu kwa watu wenye ufahamu. Tunaweza kula kiporo. Alafu ndio njia kwenda wapi? Yaani ndio maana Yesu akawaambia wale Mafarisayo, akasema nyie ni watu ambao mnawabebesha watu mnani mizigo ambayo hata nyie yaani wanaotengeneza sheria ngumu hata wenyewe kuifuata hawaiwezi. Bwana Yesu. Mimi nataka nikwambie bwana, njia ya kwenda mbinguni ni kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Na uwezo ukasema unampendeza Yesu wakati hao watu hapa nani una migogoro nao wote. Nini? Bwana Yesu sana. Jiepushe na migogoro, sio kwa sababu gani? Sio kwa sababu gani? Ya msingi. Wewe umemsema mwenzako, umemsema nini? Mwenzako analia kuna nini nini? Alafu unasema unakwenda mbinguni. Ndio maana nakwambia kwamba laana yote sio kwa sababu haimpati mtu. Haipati nini? Haipati nini? Sema laana isiyo kwa sababu haimpati mtu. Kwa kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu ni kujiepusha na mambo yatakayo wafanya watu wengine waumie. Hebu sema waumie. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Twende taratibu. Twende nini? Nataka kila mmoja uelewe. Kila mmoja afanye nini? Aelewe. Mwenzako anauza duka, anauza duka. Ukienda pale ukakopa vitu vya shilingi 10,000, shilingi ngapi? Shilingi ngapi? 10,000. Alafu kwambia kesho taleta ile hela. Kesho yake usifanye nini? Usipeleke. Inakwenda mwezi mwingine hujapeleka. Inakwenda mwezi mwingine hujapeleka, nani hujapeleka. Basi yule mtu anamwambia labda rafiki yako kusema mwambie fulani aniletee nani ile hela yangu. Alafu yule anakuja anakueleza, wewe unakasirika. Unafanya nini?
Nakasirika.
Unafanya nini?
Nakasirika.
Hapo ni sawa? Unasema unatangaza nini? Mpaka unakuwa mkorofi. Unakuwa mkorofi kweli kweli. Alafu hapo unasema unakwenda mbinguni. Ni uongo. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Hakikisha unatenda. Hebu sema tena haki.
Haki.
Hebu sema tena haki.
Haki.
Hebu sema tena haki.
Haki.
Sema haki.
Haki.
Sema tena haki.
Haki.
Sema tena haki.
Haki.
Sema tena haki.
Haki.
Nataka kuambia kwamba haya maisha yetu tunayo nani tunayopeana haya wakati mwingine mimi natumia ya kibinadamu. Yaani nini?
Ya kibinadamu.
Ya kibinadamu. Lakini hata ungefuata masharti yote, ungefuata nini?
Umefanya nini? Masharti yote, lakini hujaishi maisha matakatifu ya kumpendeza Yesu Kristo, utabaki na masharti yako. Utabaki na nini? Na masharti yako. Wengine, kuna imani nyingine wanakuambia kwamba nani, ili uwe na uhakika unakwenda mbinguni ni kuanzia mtoto anazaliwa, mtoto wa kike asinyoe nywele. Sio kuna nywele hivi nani hivi ndio, yaani kwa hiyo analinda sana nywele. Sasa duniani kuna kazi kuliko kulipa deni la mtu. Kulipa
Kulipa deni la mtu.
Unazungumza. Mwingine ameambiwa kwamba usivae nani, sijui bangili, sijui usivae mkufu, usivae nani, ndio utakuwa mtakatifu. Ni kweli? Mimi nataka nikwambie kwamba mbinguni uoge, usioge, uvae nguo chafu, usivae nguo chafu, lakini kitakachokupeleka pale ni kuishi maisha ya kumpendeza Yesu Kristo. Hilo ndio litakalo kusaidia. Haimaanishi watu wanakuelewa, watu hawakuelewi, lakini tamani sana Yesu Kristo afanye nini? Akuelewe. Anazungumza. Lakini sio wewe ndio chanzo cha kunani, yani cha unasengenya watu, unasema sema wenzako, unasema hivi, umesababisha migogoro hapo, umesababisha migogoro hapo, alafu unasema mimi ni mtumishi wa Mungu, unasema mimi ni mtakatifu. Achana na hiyo, achana nayo maisha ya namna hiyo, achana na nini? Achana na nini? Utapoteza mbingu, utapoteza nini? Utapoteza nini? Utapoteza mbingu. Bwana Yesu sana. Unakuwa na nini, mtu unasema kwamba una nani, unampenda Mungu, alafu unakuwa ni mlafi kweli, unakuwa nini? Unakuwa nini? Unakuwa nini? Kauli inaanza kwambia wanakuja watamaliza chakula, watamaliza chakula, watamaliza nini? Unaficha. Unaweka na mkono na yani, nasema yani watu wanajua kwamba bado hamjapika, kumbe umeshapika. Ndio. Umeshafanya nini? Umeshafanya nini? Umeshapika. Lakini wanaume hawalazimishi nani, hawalaumiwi sana. Wanaume nani walaumiwa sana wanawake. Wanaweza sana. Unajua ukaenda pale ukakuta mwanaume tu anakaa mwenyewe akwambia subiri tupike, hiyo inakuwa ni kazi kidogo. Ilikuwa nini? Ilikuwa nini?
Kazi.
Yaani akaingia yeye mwenyewe jikoni aanze kufanya nini? Kama nani, lakini mwanamke ndo nani na changamoto. Lakini sasa kwa sababu mtu anakuwa ni mchoyo, anachokifanya kule ndani ni kuongeza tu nini? Unaongeza tu nini? Ongeza tu nini? Mtu anasema tunapika, tunafanya nini? Tunafanya nini? Tunapika, unashangaa maji ya nani? Sasa mbona unapika, mbona akija akifanya nini? Akifanya nini?
Akiivi.
Akija tu anakwambia tu nani tunapika. Tunapika. Sasa mtu mwenye akili pale nani, ukiambiwa tu kwamba tunapika, ukiambiwa unafanya nini?
Tunapika.
Nani, ondoka. Ndio utakiwi. Ndio fanya. Nakwambia subiri, wakwambia subiri, subiri. Yaani amerudia mara tatu mara nne hivi. Amerudia
Mara tatu mara nne.
Mara nne, nani mara tatu mara nne. Basi nani subiri kwamba unajua kwamba kweli nani kwenye nyumba wanataka uachie baraka. Wanataka uachie nini? Wanataka uachie nini? Wanataka uachie nini? Wanataka uachie baraka. Na ukutana mwingine anaacha vitu vizuri ndani, acha nini? Anasukumia jagi la maji pale glasi. Wanafanya sasa ni tushiriki hata kidogo, tushiriki. Tufanye. Lakini huu ulimi umeshaonja kule chakula unasema kitamu. Tuta nani au nani hapa hatutatosha. Tunafanya nini? Hatufanya nini? Nataka nikwambie kwamba kama Yesu mwenyewe alibariki tu mikate ile mitatu na samaki wale watano wakala maelfu, hata kitu kidogo kilikuwa kidogo namna gani, amini kwamba kitakuwa kingi na watu watakula na watashaza kwa ajili ya Yesu Kristo. Tembea kwa imani.
Amen.
Tembea kwa nini?
Kwa imani.
Tembea kwa nini?
Kwa imani.
Tembea kwa imani. Ndio maana sikwambia mwenye haki wa Mungu ataishi kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani. Hata kwenye jambo la kumtolea Mungu, ukiwa mchoyo mchoyo, utatolea kila siku, unatolea Mungu sadaka 1000. Unatolea Mungu?
Bwana Yesu sana. Lakini neno Mungu linakwambia msiwe walimu, msiwe walimu
wengi.
Bwana Yesu sana. Huyu jamaa kwa nini anasema sio walimu wengi? Eh? Hebu twende.
Mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi.
Kumbe mahali popote walimu wakiwa wengi wanaweza kusababisha watu wakapata hukumu. Wakapata nini? Maana kutakuwa na mafundisho ya kupotezana, ya kufanya nini? Ya kufanya nini? Ndio maana sehemu leo wengi sana kunakuwa kuna shida wanapokutana wana maombi. Wanasema hebu tukae kwanza tushirikishane. Tufanye nini? Yaani mkishasema tukae tu tushirikishane, imeshaharibu. Imeshafanya nini? Imeshafanya nini? Ndio huyo ataanza kumwambia wewe hujui kuomba, wewe hujui kuomba, wewe hujui kuomba, wewe hujui kuomba. Mwishoni mtakuja kuangukia kwenye hukumu. Twende mstari unaofuatia.
Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi.
Anasema maana tunajikwaa sisi sote katika mambo mengi. Hebu sema tena tunajikwaa.
Tunajikwaa.
Kuna nini? Lugha ya kujikwaa wote tunaelewa?
Kukwazika.
Kufanya nini? Ehe, kuna nini kukwazika. Labda kwa lugha nyepesi, kwa lugha nini nyepesi, kitu ambacho kinaweza kikakukwaza yani kiurahisi sana. Nini? Kuna nini? Labda mtu tokea kule nani njia, unakuta njia nzima ina mawe. Njia nzima inafanya nini?
Ina mawe.
Njia nzima inafanya nini?
Mawe.
Matena Ng'oa kucha, ng'oa nini? Ng'oa nini?
Kucha.
Ng'oa nini? Sasa wako watu ambao wenyewe sio jiwe, sio kisiki, ila wanasimama kama kisiki, unajikwaa huko moyoni. Kwa hiyo yale maumivu ya kung'oa kucha ndio yako yale yale kwa maneno yake. Kwa nini? Sasa maana tunajikwaa kwa mambo mengi, msema kwa mambo mengi.
Kwa mambo mengi.
Sasa ukishajikwaa ulimi hapo ndo akaanza kulalamika. Anaanza kulalamika. Ila maana huko ukiona, maana tayari inaanza kuleta nini? Inaanza kuleta shida, inaharibu mfumo, system yote ya mwili inaharibika. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa?
Amen.
Naelewa vizuri eh? Na unajikwaa eh? Unaelewa? Unajikwaa. Ila hakikisha usio na walimu wengi. Usije ukaangukia kwenye nini? Hukumu. Bwana Yesu sana. Tuendelee.
Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu.
Anasema mtu asiyejikwaa katika kunena. Kumbe kunena, usema tena kunena. Na maana kumbe kwenye kunena mtu anaweza akafanya nini? Akajikwaa. Hebu sema tena, anaweza akajikwaa. Kwenye nini? Kwenye kunena. Ulimi umehusika hujahusika? Wewe mara ngapi unajikwaa kwenye kunena? Basi wewe wamesema tuzuie. Fanya kama uzuii ulimi wako, asema wewe huna dini safi. Lakini dini safi ni kuzuia ulimi wako, usinene yaliyo mabaya, usinene yaliyo ya uovu, usinene faraka, usinene mambo ya kuchonganisha. Umesikia mambo ni Mungu aliruhusu usikie, nyamaza naye, amekwambia ukaseme. Eh? Muulize mwenzako, umetumwa ukaseme? Hilo kila kitu unachokisikia tu ni kelele tu, hata kiti hakikaliki, hata chai unywe, hata asubuhi unywe. Bwana sana. Utakuwa hauna dini safi. Ina maana moja kwa moja wapi? Motoni. Na kuna mtu mwingine unakuta ni muongo mpaka anajidanganya naye mwenyewe. Unajidanganya. Bwana sana. Acha uongo, acha nini? Acha nini? Punguza mdomo huko kwenye familia, punguza nini? Unalani tu kila siku watoto, ni kusema vibaya, tu ndio unatukana, tu unafanya nini unatukana, afu bado unaambia twendeni kanisani, akatugine na wanakuja njiani mtu ananunua sema mbona jana umenitukana, lakini hasemi eh. Bwana Yesu sana.
Na ukizania wewe una uhalali, una nini? Una uhalali hata uombi toba. Uombi nini? Uombi nini? Ndio maana kuna mzee mmoja wa kanisa alina nini? Walikusana na mwimba kwaya. Kusana na mwimba nini? Kwa hiyo yule mzee wa kanisa yeye akasema kwamba kwa sababu mimi ni mzee wa kanisa, yeye ndio inapasa huyu mimi aniombe msamaha. Niombe? Aniombe nini? Msamaha. Na yule mwimba kwaya naye akawa na roho ngumu, akawa nani? Sasa kwa bahati mbaya akatangulia kufa mzee wa kanisa. Ndio nini? Alivyo nani? Malaika akasimama mbele yake akamwambia, Bwana, wewe ulitenda mema sana, ulitenda mema sana, ulifanya vizuri. Lakini kinachokuwasili leo unaenda motoni ni kwa sababu ulishindwa kusamehe. Alishindwa kufanya? Alishindwa kusamehe. Basi huyo akachukuliwa motoni. Sasa akachukuliwa nini? Asiku nyingi safari kwenda mbinguni hamna ukubwa. Hamna nini? Mimi nikueleza kitu cha kweli. Hamna nini? Ukubwa, bakia tuna cheo chako cha kusoma huko, cha kwenye ukoo huko bakia. Lakini kwenye hii safari kama unataka kwenda mbinguni, unakwenda nini? Unakwenda nini? Ndio maana Yesu akasema jinyenyekeze kama mtoto mdogo. Nakwambia kweli rafiki yangu. Jinyenyekeze kama mtoto mdogo. Yaani ukigundua kabisa kwamba hapa sijafanya vizuri, yaani usitafute chenga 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 chenga, mwambie tu nisamee, mimi nimekosea basi. Lakini sisi shida yetu tunaanza kutafuta mashiko, unaanza kufanya yaani unazunguka, unazunguka, unaanza kumkumbusha mtu, unaanza kumkumbusha, unaanza kumkumbusha wewe, mnaanza mnagombana wewe, mnakwenda ndio unakuja unasema nani, lakini baada ya kusema imenyosha moja kwa moja, yani inaishia tu hivyo hivyo, yani sio hujasema nisamehe, hujasema yani inamalizika tu hivyo hivyo basi, yani ile kwa mnakuwa mmeombana msamaha kikubwa. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Hivi kwani ukisema nisamehe, nani unaweka alama usoni? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana.
Amina.
Kwa hiyo anasema wengi wamejikwaa katika kufanya nini? Kunena. Hebu kufanya tathmini, unaongea vizuri au unaongea vibaya? Ndio maana Biblia inasema kuna wakati wa kunyamaza, wakati mwingine nyamaza ili usije ukaingia kwenye hatia. Kuna wakati umeamka unakwambia sijui mdomo mchungu, mdomo nini? Kula limao. Kula nini? Ama ukiona umeshindwa kula, nyamaza, kaa kwenye maombi, kaa kwenye. Sio kuna wakati unakuta umeamka na kuna hasira hasira. Lakini yale hasira hayaji hivi, unaweza kutoka kwamba katika ulimwengu wa kiroho mlikuwa kwenye vikao, wamekukwaza, yaani unaanza kukwaza huko katika ulimwengu wa kiroho. Sema nakataa hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema niachie, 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 niachie. Sisahau tuko vitani hapa. Sisahau. Yesu sana. Bwana Yesu sana. Hebu ruka juu sema wewe ulimi mimi nitakuzuia kwa jina la Yesu. Rudia tena sema wewe ulimi mimi nitakuzuia kwa jina la Yesu Kristo. Sema situkani tena mimi. Sichonganishi watu tena mimi. Sisemi mambo ya watu tena mimi. Haiwezekani kila siku nakuletea tu habari hata unilipi. Nakataa mimi kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu. Basi kaa. Kaa. Sio fulani anasema hivi. Fulani anasema hivi. Afu hata mpi hata posho. Ndio kuna mwimbaji mmoja aliimba anasema umbea huna posho. Hauna nini? Hauna nini? Hauna nini? Hauna posho. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Sema sitajikwaa tena kwenye kunena kwa jina la Yesu. Sema sitajikwaa kwenye kunena kwa jina la Yesu Kristo hai. Hebu tuendelee. Nataka tuende taratibu tu ili kila mmoja aelewe. Twende.
Awezaye kuzuia na mwili wake wote kwa lijamu.
Awezaye kuzuia mwili wake wote kwa lijamu. Lakini ameanza na kunena, eh?
Angalieni twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twageuza mwili wao wote.
Bwana Yesu sana. Kwa hiyo kumbe yule farasi anafungwa lile lijamu ili awe mtii, awe nini? Kwa hiyo ukiona farasi anakwenda taratibu, Anaongozwa na ile lijamu, lile nini? Ile kamba ile ndo anaongozwa. Ina maana kinachofanyika pale ile kamba, yani ukivuta kidogo anakimbia kidogo kidogo. Unavuta nani? Kwa hiyo yule farasi anaendeshwa na maumivu, anaendeshwa na nini? Anaendeshwa na nini? Na maumivu, yani ndio anachoendeshwa nazo. Ukivuta ile kama kadri anavyosikia maumivu, yani unataka kwenda kazi, ile maumivu nayo ndo anaongeza, ndo anaongeza kukimbia, anaongeza kufanya nini? Kukimbia. Yani ndo anaongeza, unaona anafungwa ile kamba. Kwa hiyo na kadri unavyoelekeza ile kamba, unavyoelekeza ile kamba, sio unamwambia farasi simama, a a, haumwambii simama, unaanza kuilegeza kamba, unaanza kuilegeza nini? Unaanza kulegeza kamba, basi naye anaanza kuna nini? Yale maumivu yanapungua, yale maumivu yanapungua, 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 basi anafanya nini? Anasimama. Anafanya nini? Anasimama. Ndio maana wakati mwingine unaweza kushangaa mtu amevuta ile kamba, yale maumivu yanakuja kasi, watu kule wakamsaidia pale, bahati mbaya yule mtu mkono ukakatika. Akafanya nini? Mkono ukafanya nini? Ukakatika. Ulivyokatika, basi ndio kikaitwa nani, zile habari zikamfikia na zikamfikia nani mwenye nani bosi. Zilipomfikia zile habari basi wakamuita kule, akataa sema mimi sikufanya nini? Mimi sikusema, mimi sikusema, mimi sikusema. Basi wakaitwa wafanyakazi wote pale, naye akasimamishwa pale mbele. Akasema yani huyu mtu alisema au hakusema? Watu wakasema alisema. Fanya? Basi wakamlipa haki zake zote, akafukuzwa nini? Kazi. Tokea pale yule mtu aliathirika kisaikolojia, mpaka leo tunapoongea hayuko vizuri. Hayuko nini? Hayuko nini? Hayuko vizuri. Asingeongea. Asingeongea. Isingemkuta. Maana muda alikuwa amefanya kama inaweza katika miaka 20 amefanya kazi pale. Kwa hiyo maana akili yake yote ilikuwa nani? Yaani ilikuwa tuchukue mfano kama umefuga mfugo wako, umezoea kuulisha ndani, kuubadilishia mazingira uanze kutafuta chakula wenyewe, lazima utaathirika kisaikolojia. Sasa ndicho kilichomkuta. Kila akijaribu hichi kitu anaona haiwezekani, akijaribu hiki anaona haiwezekani, akijaribu hiki anaona nani, anaanza nani. Kwa hiyo yani ameathirika. Lakini kilichomponza ni ulimi. Mwambie mwenzako acha kielele, mgeukie mwambie acha kielele wewe. Bwana unaongea kidogo kidogo. Mgeukie mwambie acha kielele. Hata kuna mambo mengine hata kama unayajua nyamaza kwanza mpaka umeambiwa useme. Bwana sasa. Si unaona yule kielele kwenye Biblia yule akasema mimi ndio Sauli aliniomba nimuue. Nifanye nini? Nifanye nini? Akasema wewe ni nani? Akasema aliniomba, akasema shida nyingi imenipata, akasema nani niue tu nimalizie. Akasema basi bwana, kwa kuwa umejishuhudia wewe mwenyewe. Hiyo damu yako mtu haina hata kwa mtu atie nini? Umejishuhudia wewe? Mchukueni mkamwangukie. Na yeye kwenye akili yake akitegemea kwamba atapandishwa cheo, atapata nafasi. Sasa Mungu wa mbinguni akusaidie. Kuna mambo utaongea itakuletea shida. Itakuletea nini? Alafu na hamna mtu atakaye kuelewa. Hamna atakaye kufanya nini? Atakaye kufanya nini? Hebu sema wewe ulimi. Hebu sema tena ulimi. Sema tena ulimi. Na kuapisha kwa jina la Yesu. Nena sifa za Mungu na haki ya Mungu mchana na usiku. Twende.
Nao huwasha moto na jehanamu. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafungukia navyo vilivyomo. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na vitu vilivyomo baharini vinafungukia vinafunguka vinafugika navyo vimekwisha kufungwa na mwanadamu, bali ulimi hakuna awezaye kuufunga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti.
Wasema hakuna anaweza kuzuia nini? Unaleta nini?
Twende wote mstari wa 30 nani wa 8.
Wa nane.
Mstari wa 8 tusome wote twende.
Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti.
Rudia tena.
Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti.
Yaani kwa ulimi haufugiki. Haufanya nini? Ulimi haufanya nini? Hakuna mtu anaweza kufanya nini? Umejaa sumu. Unaleta uovu wa kuzaa nini? Mwanza kuona nani shida ya ulimi. Fungua kitabu cha Ayubu. Ayubu 5:21.
Utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakapokuja.
Anasema tutafichwa na mapigo ya Hebu sema tena, tutafichwa na mapigo ya ulimi. Kumbe ulimi unapiga. Ulimi unafanya nini? Ulimi unafanya nini? Ulimi unapiga. Hebu mwambie mwenzako ulimi unapiga. Hebu sema tena ulimi unapiga. Hebu twende tena wote kwa pamoja.
Utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakapokuja.
Anasema tutafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizi yatakayofanya.
Yatakapokuja.
Tutafichwa na mapigo ya nini?
Ya ulimi.
Hebu sema mimi leo ninafichwa na mapigo ya ulimi wa majirani, wa wachawi, wa waganga. Ninafichwa, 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 ninafichwa na mapigo ya ulimi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema natangaza, yoyote yule anayenipiga na ndimi yake akitumia uchawi na sambaratisha, au utanipiga leo, nimefichwa, leo nimefichwa na kila mapigo ya ulimi, nimefichwa nayo, nimefichwa nayo, nimefichwa nayo, nimefichwa nayo. Sema nakataa kwa damu ya Yesu. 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 Ndio maana hakuna mtu yoyote ambaye anafurahia kusema. Ambaye anafurahia nyosha mkono juu. Yesu sana. Mbona mmoja kule nyuma ndo anafurahia. Sema kusema sio kuzuri. Mwanza kusema sio kuzuri. Sema tena kusema sio kuzuri.
Kusema sio kuzuri.
Sema leo Bwana Yesu ananificha na kila mapigo ya ulimi. Sema na kila mapigo ya ulimi. Yaani mtu anaanza kusema tu kwamba ile biashara yake ife. Biashara yake ife. Yaani ndo anakupiga kwenyewe, anakupiga nini? Anakupiga anasema yule mtu aumwe. Yaani anaanza kusema, anaanza kusema, anaanza kusema, anaanza kusema na akiamini. Kwa hiyo hata na sisi lolote tunalolisema yani linakuwa. Lolote tunalofanya. Unafanya nini? Wewe kusema tu mimi mfanya biashara. Anza kusema mimi mfanya biashara. Anza kusema tu mimi mfanya biashara. Wewe anza kusema. Mawazo ya biashara yanaanza kuja. Hata ukiingia kwenye simu yako unaanza kushangaa na matangazo ya biashara yanaanza kuja. Yaani unaanza kufanania, unaanza kufanania. Ukipenda sana nani labda muziki, hii muziki. Hata unakuta hata akili yako nzima imetawaliwa na muziki. Imetawaliwa na nini? Ukipenda sana nani mafilamu haya. Hata kwenye akili yako unakuja nani, lakini huo ni mpango wa shetani kufanya nini? Kutaka kuwayumbisha watu. Kuwayumbisha nini? Kuwayumbisha, yani kukupa ubize vitu ambavyo hata ukivitazama kuanzia asubuhi mpaka jioni havina matokeo chanya kwenye maisha yako.
Amen.
Havina nini?
Matokeo chanya.
Havina nini?
Matokeo chanya.
Havina nini?
Matokeo chanya.
Havina matokeo chanya. Hebu sema leo nimefichwa na mapigo ya ulimi kwa jina la Yesu Kristo.
Sema leo nimefichwa na mapigo ya ulimi kwa jina la Yesu Kristo. Sema hawataniweza kwa jina la Yesu Kristo. Hebu angalia Zaburi. Zaburi ya 15 mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa pili na wa tatu.
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki,
Asema ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki,
asemaye kweli kwa moyo wake,
asemaye kweli kwa moyo wake,
asiyesingizia kwa ulimi wake, wala kumtenda mwenzie mabaya, wala kumsengenya jirani yake.
asiyesingizia kwa ulimi wake, wala kumtenda mwenzio mabaya, wala kumsengenya jirani yake. Kaa vizuri. Rudia tena.
Ni mtu atendaye kwa ukamilifu
Ni mtu atendaye kwa ukamilifu. Hebu sema ni mtu atendaye kwa ukamilifu.
Ni mtu atendaye kwa ukamilifu
Wewe utakiwa unganishe, twende.
na kutenda haki.
Na kutenda, hebu sema na kutenda haki.
na kutenda haki.
Hebu tulia kidogo. Anasema ni mtu aendaye kwa ukamilifu. Hebu sema tena kwa ukamilifu. Alafu na kutenda na kutenda na kutenda
Haki. Haki.
Haki.
Ehe.
Asemaye kweli kwa moyo wake,
Asemaye kweli kwa moyo wake,
asiyesingizia kwa ulimi wake.
asiyesingizia kwa ulimi. Mwambie usinisingizie Bwana kwa ulimi wako. Hivi unasikia raha gani unaponisingizia? Hivi unasikia raha gani unaponisema vibaya? Mwambie usinichafue. Mwambie tena usinichafue. Mwambie ahukumu naye atakuja atafanya nini? Atahukumiwa. Sana. Unajua kuna kazi zingine ambazo tunazifanya ambazo hata malaika wenyewe waliambiwa wasizifanye. Ni kazi ya Baba wa mbinguni yeye mwenyewe. Hata kazi zingine hata wewe mwenyewe ni mtumishi wa Mungu, mtumishi nani? Wa Mungu. Lakini kuna vitu vingine unaambiwa usiving'oe, utang'oa na ngano maana hujui. Utakuwa wakasema mwalimu, mbona sisi tumepanda jana nani ngano? Mbona kuna magugu? Akasema hivi mlipolala tu na ndio akapanda. Akasema ngoja tung'oe. Akasema hivi acheni. Ya kwetu pamoja, Bwana atafanya nini? Bwana sio sawa. Kwa sio wote wanaenda kanisani kwamba wanaenda mbinguni. Bwana Yesu sana. Na sio wote wasemaye Bwana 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 wataurithi ule uzima milele, sio wote. Sio nini? Sio nini? Sio wote. Alafu na Yesu akasema, hakusema kwamba nimewatenganisha, akasema hivi nimekuweka katikati ya mbwa mwitu. Sasa wewe ndio umejichanganya nani uso kwa uso, ukashangaa umekutana na mume ni mbwa mwitu, mbwa mwitu. Alikwambia mkimbie, kaa tu hapo katikati, kaa baba. Karibu. Ndio umepata mke ni mbwa mwitu. Sikiliza utamwaga. Sikiliza utamwaga. Katikati ya mbwa mwitu, ya mbwa mwitu. Sio tunasema tu kwamba wamevaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni yaani mkitembea hivi ni mtu ana sura nzuri, ana sura nini? Ana sura nzuri kweli kweli, lakini ndani ni mbwa mwitu. Tena hatari. Nani? Mkali. Tumwambia mkali. Hebu sema Bwana Yesu, hebu nitenganishe na mbwa mwitu Bwana. Nisije nikaingia katikati ya mbwa mwitu. Nisije nikaingia katikati ya mbwa mwitu. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie. Nisimsingizie mtu kwa ulimi wangu, nikamuumiza mwenzangu. Fanya analia, akakata tamaa kwenye safari kwa ajili ya maneno yangu. Ponya kinywa changu. Ponya kinywa changu na unitenganishe na watu wote wanayenena mabaya, wanayependa masengenyo. Maana umesema ajikusanyie marafiki wengi ni kwa ajili ya maangamizi. Bwana Yesu, nitenganishe na kila roho ya kuniingiza kwenye maangamizi. Na ikataa, na ikataa, na ikataa, na ikataa, na ikataa. Sema nakataa kusengenya. Na Bwana Yesu leo nisamee, leo ninatubu, nimesema vibaya, nimetukana watoto, nimefanya yasiyofaa, naomba unisamee na unioshe kwa damu ya Yesu Kristo. Hivi tujaribu kufikiria, yani hebu wakati mwingine unavaa tu sura fulani, vuta picha hivi kama ndio wewe ndio ungekuwa Mungu.
Vizuri kuwa wazi. Vizuri kuwa hivi. Alafu si maajabu kweli kweli. Yaani wewe unakosea, alafu unaenda kwa Mungu nisamehe. Mwenzako anakosea, unaambia sikusamehe mpaka tunaenda kaburini. Sipendi. Sipendi. Unamwambia sikusamehe. Kabisa. Sasa mimi sikusamehe, yani nani sikusamehe. Msamehe, kaa naye mbali. Bwana Yesu sana.
Amen.
Ili tusije tukakwazana tena tukarudishana. Eh. Bwana Yesu sana. Asitaka kuangukia kwenye manani, kwenye masengenyo. Akakuangushia ukakuta unaanza nani, unaanza kusema watu. Bwana Yesu sana. Kukaa mwenyewe sio dhambi, sio nini? Sio nini? Mimi sitaki kupigana vita isiyokuwa na sababu ya msingi. Hicho mimi ndio kitu ambacho sipendi. Unaweza kusema hivi watu wamesema hivi, ukasema hivi labda atakuwa ameniogopa nani nani. Sasa naangalia kwamba napigana hii vita kwa sababu gani? Wewe unakaa kwako, mimi nakaa kwangu. Unataka nini? Sasa nihangaike nini? Bwana Yesu sana. Nimekosa furaha nani, naenda kupata furaha nyumbani. Kuna shida gani? Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana. Lakini sio kila siku ni migogoro, ni migogoro. Ambayo inakuwa haileti afya kwenye maisha ya kiroho. Rudia tena. Rudia tena. Na wewe shida yako unataka ukimwambia mtu unataka saa ile ile awe vile kama ulivyosema. Awe nini? Hata wewe mwenyewe ulipoenda kwa Yesu ukule bado nani umeokoka bado ukaona kunywa kale kapombe kidogo unakunywa, lakini bado akakuvumilia mpaka kakaondoka kabisa. Ila wewe unataka tukimwambia mwenzako hapo unataka awe vile vile na sasa ulivyosema. Ni ngumu. Nini? Ni nini?
Ni ngumu.
Yaani ni sawa sawa. Ukitaka mtoto awe na matege wakati ile mdogo unaweza kumtengenezea matege. Kumtengenezea nini? Hata kichwa huwa kina setiwa setiwa. Yaani kinakuwa yani mtoto kichwa kile kinakuwa kama vile bado kama nani. Yeah, yaani ukikiminya kinabonyea. Kwa unaweza kusema wewe unaweza yaani ukiona hivyo unajua umeshepiwa hivyo. Lakini sasa saizi hapo uanze kukilazimisha. Ni ngumu mpaka labda wakufungie mbao vile.
Hapana.
Haleluya! Sema mwaka ni wa kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema ulimi unapona, unapona kwa jina la Yesu Kristo. Sema ulimi wangu unapona. Sema sitasengenya tena. Sema najitenganisha kwenye kila uovu, kwenye kila habari ya kuhangaika na watu. Sema nakataa hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tumeelewa wote. Bwana Yesu sana. Rudia tena.
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu, nenda kwa ukamilifu.
na kutenda haki,
Na ni kutenda haki.
asemaye kweli kwa moyo wake.
Asemaye kweli. Yaani kuna nani jambo lolote unaloshuhudia, yaani uhakikishe ndani ya moyo wako kuna shuhudia kwamba ni ukweli. Nini?
Ni kweli.
Nini?
Kweli.
Nini nini?
Kweli.
Unasikia watoto wamekula manani, umechuna yale mapaja nani, umechuna ile nani ile ngozi ya mapaja umechuna. Usikatae tu hivi hivi. Sema kweli, jifunze kusema nini? Ukweli. Hata ndani ya moyo wako unafanya nini? Inakushuhudia kwamba kweli haujakula. Hujafanya? Unapomtoa machozi mama pale, ile ni shida, ni nini? Ni nini? Ni bora tu ungesema kama mnaadhibiana pale mambo yafanya. Mambo yafanya nini? Mambo yafanya nini? Yaishi. Unakuta mtoto anaongea uongo, anaongea nini? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Ambaye anasema kweli nini? Moyoni mwake. Malizie.
Asiyesingizia kwa ulimi wake.
Asiyesingizia kwa ulimi. Hebu sema tena kusingizia.
Kusingizia.
Hebu sema tena kusingizia.
Kusingizia.
Wewe mpaka umefika umri hujamsingizia mtu. Asiyesingizia kwa ulimi wake. Mwambie mwenzako, unasingizia au usingizii? Bwana Yesu sana.
Unamsingizia kwamba nimemwona mtu mahali fulani akati hujamuona. Unasema ameiba akati amefanya nini? Unasema unamwambia kwanza kwamba ni mchonganishi akati sio nini? Sio mchonganishi. Unasema ni mchawi akati sio nini? Hujamsingizia. Tena na katika watu ambao tunaongeza kusingizia ni sisi watu, sisi tunasema tunakwenda mbinguni. Unaona tu kwamba umeomba, kumbe uombaji wako wewe ulikuwa nani hujatulia. Mwenzako amepata, unaanza kusingizia kusema yule sio na sio hivi hivi. Sio unaanza yaani roho ya wivu inakuingia mpaka unamtengenezea mwenzako unafanya unamsingizia. Tuachane na hiyo tabia, tuachane na nini? Tuachane na nini? Tuachane na hiyo tabia. Ukitaka kufanikiwa, mpende aliyofanikiwa. Neema nayo kufanikiwa itakuvuta. Ukimwona mwenzako anafanya vizuri, tamani kujifunza kwake. Tamani kujifunza nini? Usiingize wivu. Ukiingiza wivu utakuwa maskini, utakuwa nini? Na nataka nikwambie kwamba hata kujinyonga nyonga wakati mwingine ni wivu tu wa kijinga mpaka mtu anafanya nini? Anafanya nini? Unajikatia tamaa kimaisha. Unajikatia tamaa nini? Hebu msema kwamba mimi sitakata tamaa, sema nasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena sitakata tamaa, sema nasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa tamaa za kijinga kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa kataa tamaa za kijinga kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Jifunze kujikubali. Jifunze kujiona kwamba uko vizuri. Uko nini? Jifunze kujisaminisha mwenyewe. Fanya nini? Bwana Yesu sana. Jifunze kulizika. Fanya nini? Sio unaanza kuona kwamba mwenzako ana kichwa kizuri afu cha kwako unaanza kutamani kichwa cha mwenzako. Hiyo ni dalili ya kwamba uliziki. Ufanye nini? Ufanye nini? Uliziki. Unaanza kutamani kichwa cha nini? Unaanza kutamani rangi ya nini? Ya nini? Ya mwenzako. Kama wewe ni mweusi na nini mweupe, unatamani kuwa mweusi, mpaka unaenda kujipakaza masizi. Mwingine ni mweusi, anatamani kuwa mweupe, anachukua nani? Anajichubua. Tabu yote ya nini? Riziki kongosho inashindwa kufanya nini? Kuchuja ile sukari. Kuchuja nini? Kuchuja nini? Inashindwa. Sasa inaposhindwa kuna nini kuibalance, ndipo inaanza nani kuleta shida kwenye nani, kupaka na kuleta shida kwenye mwili, kuleta shida nini? Ndio maana wanashauriwa sana kufanya mazoezi. Kuna kitu kinaitwa insulin. Inaitwa nini? Sasa inaposhindwa inakuja kuleta madhara. Sasa nataka nani, tuko kwenye ulimi, tuko nataka niende huko, nataka kunisukumia huko tena. Tuko kwenye ulimi. Hebu sema nazuia ulimi wangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema nazuia ulimi wangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema sitaongea mabaya. Sitaongea maneno mabaya kwa jina la Yesu. Sema naikataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Roho. Sema ulimi wangu hautasengenya, hautachonganisha watu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. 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 Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Unaweza kukuta kwenye familia labda hamna mtu alimtafuta Mungu sana kwa kina. Tafuta Mungu nini? Sasa wewe mtoto ule mdogo mdogo tuanze kusema wewe ni mtumishi wa Mungu. Alafu anza kutamka na kiwango unachotaka atembee na Mungu. Nataka nikwambie usiache. Wewe endelea tu kusema sema, endelea kusema sema. Nataka nikwambie kwamba yule mtoto atakuja kumtumikia Mungu tu. Kilichomsaidia nani Samueli, mama yake alipata shida sana. Akasema Mungu ukinipa tu mtoto atakuwa mtumishi wako, atakuwa mtumishi wako. Bado anamwambia hivyo Mungu atende. Akasema Mungu ukinipa mimi nachukua kabisa namweka kwenye madhabahu na kupaga wewe moja kwa moja. Na kupaga nini? Moja kwa moja. Na kweli yule mama akaendelea vile, Mungu kweli akampa mtoto. Alipompa mtoto anasema akampeleka kwenye madhabahu. Alafu yule mama akaendelea kumwombea. Yule bwana alimtumikia Mungu bila kukosea siku mpaka kwenye uzee. Mpaka kwenye nini? Wewe shida yako leo hata wakati mwingine kufanikiwa ulikuwa unalaniwa tu kila siku, unapewa majina ya ajabu ajabu tu. Mara utaambiwa utakuwa malaya, ndio maana hata kwenye shule ukashindwa kumaliza. Yaani yale maneno uliyokuwa unatamkiwa ndio ambaye yamekuasili leo. Umefanya nini? Umefanya nini? Nilikuwa nasikiliza mtu nani mtaalamu mmoja anasema kwamba maneno yana asili, yani yana hatari, yana athari kwa mtu kuliko hata kumpiga. Kuliko hata kufanya nini? Kwa hiyo ukatili wa maneno ni mbaya kuliko hata wa kipigo. Na hayo maneno ulimi unafanya nini? Unahusika. Na kuna watu wengine ni hatari sana. Yeye anaguna alafu anasemea moyoni. Kesho yake mlipuko unaanza kutokea kule. Maana najua ukisema utapangua, utafanya nini? Anaguna tu. Basi amemaliza.
Tuone kama utasoma. Tuone maana. Sasa unasoma kweli? Ngoja tuone. Basi endelea kusemea moyo. Akitoka hapa anasema asomi, haendi wewe. Haendi haendi. Yeye kwani wafaulu yeye kwani wafaulu. Tumbukiza tumboni. Tabiri mambo makubwa. Na wewe ulimi tulia. Leo nakuzuia na kufunga na kamba ya Roho Mtakatifu. Na kufunga na kamba ya Roho Mtakatifu. Na kufunga na kamba ya Roho Mtakatifu. Kama Isaya alivyoguswa na kaa la moto, na mimi leo natamka niguswe na kaa la moto, nisiwe na mdomo mchafu, nisiwe na mdomo mbaya, nisiwe na mdomo mchafu. Nakataa kuwa na mdomo mchafu, nakataa kuwa na mdomo mchafu, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu. Pigie Mungu wako makofi. Mwambie mwenzako usichukue misemo ya kidunia. Usikie nini? Si unaanza kumwambia mume wako sijui utajiju, unaanza kumwambia mume wako sijui una jipya. Usichukue hiyo misemo namna hiyo. Usichukue nini? Usichukue nini? Wewe unaambia sijui hana jipya, hana nini? Utamwasili kisaikolojia, utamwasili nini? Sasa ataanza kusema hivi, jipya analotaka ni lipi? Tayari unaanza kujiletea shida kwenye nani, kwenye ndoa. Acha na misemo ambayo ina nani, ambayo nani, ambayo nani, ambayo ina maana, ambayo ina maana. Sema kitakatifu, ongea kitakatifu, kaa kitakatifu, tembea kitakatifu, waza kitakatifu. Mbingu hii hapo unaiona umeshikilia mkononi namna hii hapa. Pige Mungu wako, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Amesema heri ya mtu yule ambaye kinywa chake wabariki watu. Kinywa chako kikawa baraka. Sema kinywa changu kinakuwa baraka leo kwa jina la Yesu Kristo. Sema kinakuwa baraka kwa jina la Yesu Kristo. Sema kinakuwa baraka kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama mtoto haeleweki, sema leo unaeleweka. Shika hicho kichwa hapo hapo wewe, sema kwa imani tu, sema unaeleweka. Mwambie wewe mama unaeleweka. Mwambie wewe baba unaeleweka. Hauna tatizo la kusahau wewe, hauna tatizo la kunani la kuwa na uchumi mbaya, uko vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Sema unaeleweka, unaeleweka, unaeleweka. Mwambie unaeleweka, unaeleweka. Sema unaeleweka, inaeleweka. Sema unaeleweka. Nasema na leo hii yale maneno mabaya niliyoyanena, sema nimeyafuta mimi mwenyewe kwa akili yangu, nikiwa na akili timamu, nimeyafuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema nimefuta. Sema nimefuta. Kwa hiyo hata kama mume wako amekosa, mtie moyo. Mtie nini? Mwambie baba fulani, piga magoti hapa hata tuombe. Piga nini? Piga nini?
Magoti tuombe.
Piga magoti tuombe. Naambia Mungu wa mbinguni, mbariki. Maana akienda kule akipata analeta hapa tunakula. Nafanya nini? Nafanya nini? Ila kama nani akipata kule anapeleka kwa wanawake mwingine kule, namfunga na wanawake wengine wasimuone na wasiwaone. Asifanye nini? Si nani asione. Maana usiseme kusema kwa sababu anapeleka wanawake wengine nafunga. Ukifunga, yani ndio ile sasa ni kwamba wewe mwenyewe umekata bomba la maji, umekata nini?
Bomba la maji.
Umekata bomba la maji. Kwa hiyo kule hawanywi na huku haunywi. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana. Kwa kama pana tatizo, unajaribu kuangalia kupiga lile tatizo alafu usijiasiri. Wewe usifanye.
Usijiathiri.
Lakini sio unapiga unasema Mungu, angalia kwanza sasa nafunga kila kitu sasa mimi nafunga kila kitu. Unashirikisha na mama wenzako hapo nani mpaka mbinguni wanakuonea wivu hata hiyo life uliokuwa nayo. Kakiingia kuomba pale, baba, angalia, angalia, tunafunga yule baba asipate chochote. Kanaomba kwa bidii kweli kweli. Bwana kana kutembelea nani vipi? Bado bado vipi? Anasema hali imekuwa mbaya kweli kweli. Sasa najua kabisa Mungu anajibu kwa moto. Najibu kwa moto. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba mwanamke mpumbavu anaibomoa. Yaani kwa mwanamke anaweza akabomoa, akajenga na akabomoa. Anaweza kufanya kajenga kufanya nini? Kwa hiyo kumbe nani power kubwa kwenye ndoa iko kwa mwanamke. Iko kwa nini?
Mwanamke.
Iko mbona mwanaume hajaelezewa? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwenye nani, kwenye familia ina maana baba ni mkurugenzi alafu mama ni meneja. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo jukumu kubwa mkurugenzi na meneja ambaye anakuwa kwenye kazi kubwa kweli kweli, meneja.
Yeye ndo anatangaza manani za kazi zile, ndo anawapitia pale kwa mkurugenzi, kwa mkurugenzi yeye ni kupitisha. Ni kufanya nini? Ni kufanya nini? Ni kupitisha tu kwamba umejiridhisha, yeye nimejiridhisha. Basi anafanya anasaini, mambo anafanya nini? Mambo endelea. Kwa hiyo kumbe mna sehemu kubwa sana. Kwa hiyo angalia, tamka maneno ambayo hayatakuletea madhara hata wewe mwenyewe. Hebu sema tena, mimi mwenyewe. Sema ninatamka kwa jina la Yesu. Hayo maneno yaliyosimama katika ulimwengu wa kiroho yanafanya naisha maisha ya shida, tunakula kwa shida, tunapata kidogo. Ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu. Sema leo hii ninakwenda, ninang'oa hizo koki, ninaing'oa hiyo koki, nafungulia hizo baraka mpaka mwisho, zije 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 zije, natamka zije zije zije, natamka zije zije zije, natamka zije zije zije. Sema njoo kwa jina la Yesu. Sema tena njoo kwa jina la Yesu. Sema baraka za viwanja, baraka za nyumba, baraka za watoto, baraka za kuongezeka, ninaamuru zije zije zije. Sema njoo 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 njoo. Sema njoo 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 njoo. Sema njoo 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 njoo. Sema nazipokea kwa jina la Yesu. Sema zinakuja kwa jina la Yesu. Na ninatamka kwa jina la Yesu, yoyote yule ambaye yuko pale kazini ananisema tu vibaya, ana mdomo kweli kweli, leo nakuandikia barua ya kukufukuza kazi na kufukuza kazi kwa jina la Yesu Kristo. Usikae hapo tena, usikae hapo tena. Ila mke wako na mume wako usimfukuze, maana unaweza kumwandikia barua mpaka na mume wako. Sema ninakataa kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema ninafunga hizo nguvu. Sema nasambaratisha kwa damu ya Yesu. Sema waka moto kwa jina la Yesu Kristo hai. Rudia tena, sema waka moto kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema waka moto kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema tuko salama kwa jina la Yesu Kristo. Jipigie makofi. Ndio kile mwambie hapo vipi? Umeelewa? Ndio mwenzako umeelewa? Au ulikuja kwa nataka uambie tu barikiwa barikiwa. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Hawezi kukwambia barikiwa wakati una jirani, hamna kinachotokea. Bwana Yesu sana. Shughulikia ulimi, shughulikia nini? Nimekupa maandiko ya kutosha. Shughulikia nini? Ulimi. Tunza huo ulimi wako. Hakikisha hauchonganishi watu. Hakikisha hausemi mambo ya kuvunja moyo. Mambo ya kuvunja nini? Ya kuvunja nini? Tunataka kujenga hapo, mtu unaanza kuzunguka tuna ulimi wako kwa sasa itawezekanaje? Tuna ile hizo hela zote, sijui na nini, unazunguka na ulimi, unazunguka na nini? Umaskini wa kwako usiwaambukize na wenzako. Usiambukize na nini? Kama wengine hapa tumetoa, hatujaona hasara ya kutoa.
Amen.
Tumemtolea Mungu, tumemtumikia Mungu kwa nguvu, hatujaona hasara kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tuache tumtumikie Mungu. Nyamaza kimya. Jina la Yesu Kristo. Hebu sema najenga. Sema najenga. Sema Bwana umeniweka kwenye hii madhabahu. Umeniweka kwenye hii madhabahu ili nikutumikie hapa, na kwa kupitia hapa nipate baraka tele, nipate baraka tele, na mimi nitasimama na hii madhabahu kwa nguvu zote, siku zote za maishani mwangu. Madhabahu nibariki, madhabahu nibariki, na unilinde mimi pamoja na watoto wangu, tuendelee kuwa salama. Hakuna atakaye kufa, hakuna kuumwa, hakuna kukosa kazi, hamna kurudishwa nyuma. Tunakataa hizo roho kwa jina la Yesu. Tukipeleka barua mahali popote, lazima maombi yetu yakubaliwe kwa jina la Yesu, lazima yakubaliwe kwa jina la Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu, tunakwenda kubarikiwa, tunakwenda kufanya vizuri, tunakwenda kupiga hatua, tunakwenda sema inakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema inakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema inakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Nimalizie mstari wa mwisho, twende tukamwombe Mungu. Zaburi 141 mstari wa 3.
Ee Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mngojezi mlangoni pa midomo yangu. Usiuelekeze moyo wangu kunako jambo baya, nisizoelee matendo pamoja na watu watendao waovu maovu.
Mstari mmoja tunataka. Rudia tena.
Ee Bwana, Uweke mlinzi kinywani pangu,
Uweke mlinzi kinywani pangu,
mngojezi mlangoni pa midomo yangu.
Mngojezi. Naona kuna wengine walikuwa hawajapata. 141 mstari wa 3. 141 mstari wa 3. Anasema, e Bwana, uweke mlinzi. Hebu sema na mimi leo naweka mlinzi.
Na mimi leo naweka mlinzi.
Sema tena, na mimi leo naweka mlinzi.
Leo naweka mlinzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unakuta ili usiongee tu bila utaratibu. Usiongee bila nini?
Taratibu.
Usiongee nini? Maana anaambia kwamba mpumbavu mwenyewe tu akinyamaza atahesabiwa kuwa na Atahesabiwa kuwa na nini?
Na haki. Na haki.
Na haki. Kwa sababu ni nini? Amenyamaza kimya. Hebu twende.
E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu.
Uweke mlinzi kinywa changu. E Bwana, weka mlinzi. Hebu sema na mimi leo naweka mlinzi
Na mimi leo naweka mlinzi Kwenye kinywa changu.
kwenye kinywa changu. Kwenye kinywa changu.
Kwenye kinywa changu.
Yoyote yule atakayeniletea mazingira ili nijikwae, hajikwai mtu hapa.
Yeyote yule atakayeniletea mazingira ili nijikwae, Hajikwai mtu hapa.
Sema tena, hajikwai mtu hapa. Shetani anakuletea mazingira ili ubadilishe namna ya kukiri. Namna ya kufanya nini?
Ya kukiri.
Namna ya kufanya nini?
Ya kukiri.
Ya kukiri. Anakuletea matisho matisho. Mwambie hapa, Bwana, mimi sitakiri vibaya hapa. Najua tu kabisa tunajifungua salama.
Amina.
Najua tu hapa hamna operation. Najua hapa hamna kuharibu mimba. Najua hapa hamna utasa. Najua hapa hamna eti kukaa siku 3 hospitali. Unafanya nini? Unafanya nini? Bwana Yesu sana. Wewe unaenda tu pale, unashusha injini yako pale, unabeba, unarudi nyumbani. Unarudi? Unarudi? Narudi nyumbani. Yaani lazima tutofautishwe. Mwanamke wa Kiebrania na mwanamke asiyokuwa wa Kiebrania lazima tutofautishwe.
Amina.
Bwana Yesu sana. Wa Kiebrania wenyewe, yani kabla mkunga hajawasogelea kazi imekwisha.
Yes.
Kazi imefanya.
Imekwisha.
Lakini wanania hawa ni mpaka afanyishwe mazoezi. Mpaka afanyishwe nini?
Chai.
Mpaka apewe na chai, mpaka apewe na nini? Mpaka na chai ya tangawizi, utembezwe kwenye ngazi kule. Utembezwe na nini? Panda shuka, panda nani, panda shuka. Hebu sema mimi ni mwanamke wa Kiebrania. Sema hamna operation hapa. Sema hamna, hamna hapa. Sema hamna, hamna hapa. Wewe unaanza kuletea mawazo, napangua kwa jina la Yesu. Napangua, napangua kwa jina la Yesu Kristo hai. Napangua, napangua kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema nakatae matisho kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema nakatae matisho kwa jina la Yesu Kristo hai. Alikuwa mama mmoja alikuwa anamuita, mimi nilikuwa namuita maarufu Mama Morogoro. Yeye alijifungua mtoto ana kilo 4 bila hata operation kwa jina la Yesu Kristo hai. Lakini shetani anaweza kukuletea matisho na unaanza kuwa na nani, unaanza kuwa na wasiwasi. Unaanza kuwa na nini? Yaani usio na wasiwasi, hiyo ni baraka Mungu amekuwekea hapo. Hiyo ni baraka nini? Mungu amekuwekea hapo, hiyo ni baraka. Usisikize watu sio wanasema nini. Hebu sema tunazaa, tunazaa. Sema tunapiga hatua, tunapiga hatua. Sema hapa wanaolewa tu, hapa wanaolewa hapa. Sema wanaolewa, wanaolewa. Sema tunaongezeka, tunaongezeka. Sema tunaongezeka, tunaongezeka. Sema tunaongezeka, tunaongezeka. Piga makofi. Inawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Sema mimi siogopi. Rudia tena, sema mimi siogopi mimi. Sema tena mimi siogopi mimi. Nimwambia kabisa kama mtu unasema niko tayari, leta tu wajukuu, mimi niko tayari hapa. Niko nini? Pigie Mungu wako makofi, sema inawezekana hapa sasa tunapiga hatua tena tunasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Nenda ukajifungue salama kwa jina la kwa jina la Yesu Kristo. Na usisumbuliwe na kitu, usisumbuliwe na kitu cha aina yoyote. Chukua na kalamu, nenda mpaka na kalamu bwana, chukua. Chukua. Usisumbuliwe na kitu chochote. Sema tumeondoa hivyo vizuizi kwa damu ya Yesu Kristo. Sema sisi hatuzuiliki.
Sisi hatuzuiliki.
Sema mimi sizuiliki. Sema mimi sizuiliki. Sema nikipiga ni mimi, ni Mungu amepiga. Sema nikisema mimi ni Mungu amesema. Nikisema wakishindana mimi wameshindana Mungu wangu. Sema inatokea kwa jina la Yesu. Sema inatokea kwa jina la Yesu Kristo. Inatokea kwa jina la Yesu Kristo. Kama huyo amepata simu, na hilo jambo ulilitabikia kwa muda mrefu, na wewe ukalipate kwa jina la Yesu Kristo. Akufanyie wepesi kwa jina la Yesu, na wewe ukapata kwa jina la Yesu. Umejenga nyumba, huna wapangaji, natamka wapangaji waingie wote kwa jina la Yesu Kristo. Upate wapangaji kwa jina la Yesu Kristo. Natamka una biashara kadogo, natamka pokea, uwe na biashara kubwa kwa jina la Yesu Kristo. Wasikuite mfanya biashara mdogo mdogo, sema najitenganisha na jina na nakuunganisha na biashara kubwa kubwa kwa jina la Yesu, na upate wapangaji wa kutosha kwa jina la Yesu Kristo. Tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka huu ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninajitenganisha nayo majina eti mfanya biashara mdogo mdogo. Sema ninayakatayo majina kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninaye Mungu aliumba mbingu na nchi, ambaye ana sifa ya kuanza, ana sifa ya kumaliza. Na akisema ndio, hakuna neno kusema hapana. Akisema ndio, hata watu wangelani, sema hawawezi kunilani. Mbona mnalijibu? Mnaweza kumlani mtu aliyobarikiwa. Sema mimi nimebarikiwa. Wangu sio mikia, sema watoto wangu ni vichwa, sema na watoto vichwa, sema na watoto vichwa, sema na watoto vichwa, sema na watoto vichwa, sema wanapata kazi, sema wanapata kazi, sema wanapata kazi, sema wanapata kazi, sema watoto wangu watapata fedha kwa jina la Yesu Kristo. Akienda mahali popote aone kwanza kwanza yeye ndio afuatie na wengine kwa jina la Yesu Kristo. Sema ulimi umepona, sema ulimi wangu umepona, sema ulimi wangu umepona, ulimi wangu umepona. Sema kuanzia leo hakutakuwa na mgogoro kwenye ile familia, hakutakuwa na mgogoro kule kazini, hakutakuwa na mgogoro makanisani, hakutakuwa na mgogoro. Sema ulimi wangu umepona, umepona. Yesu alisema imekwisha, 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 imekwisha. Sema nina dini safi, maana nimeuzuia ulimi wangu. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Sema hawaniwezi tena kwa jina la Yesu Kristo. Sema hawaniwezi tena kwa jina la Yesu. Hebu sema Bwana Yesu, leo ninatangaza kuanzia sasa najitenganisha na kila mapigo ya ulimi, najitenganisha nayo kwa jina la Yesu. Hayo mapigo ya ulimi najitenganisha nayo kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo mapigo ya ulimi niachie, niachie kwa jina la Yesu. Najitenganisha nayo kwa jina la Yesu. Tunajitenganisha na kila mapigo ya ulimi, na kila laana na mikosi, najitenganisha nayo kwa damu ya Yesu Kristo. Leo nakomboa hizo ndimi, leo nakomboa hizo ndimi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe uliolaani ulimi wangu ili unene mabaya, ili ulaani tu kila siku, leo naukomboa ulimi wangu, leo naukomboa kwa damu ya Yesu. Leo nauzuia, leo nauzuia kwa damu ya Yesu. Nazuia huo ulimi kwa jina la Yesu, nazuia huo ulimi kwa jina la Yesu, nazuia huo ulimi kwa jina la Yesu, nauzuia ulimi wangu kwa jina la Yesu, nauzuia, nauzuia. Hautanena mambo ya kijinga, hautanena mambo ya kijinga. Nauzuia huo ulimi kwa jina la Yesu, nauzuia sasa kwa damu ya Yesu. Hautanena maneno ya kijinga kwa jina la Yesu. Sema naukomboa huo ulimi, naukomboa, naukomboa. Sema ulimi wangu njoo kwa damu ya Yesu. Natamka kwa ajili ya nguvu hata wanaotufuatilia mtandao wa kijamii, tunatamka kwa jina la Yesu. Yesu, ndimi zako zipone. Bwana akuguse kwa jina la Yesu. Hapo hapo ulipo akuguse, hapo hapo Bwana akuguse kwa jina la Yesu. Uwe Tanzania, uwe nje ya Tanzania, uwe bara la Amerika, natamka kwa jina la Yesu, ulimi wako upone, ulimi wako upone, ulimi wako upone, ulimi wako upone, kwa kili mambo makubwa, ili mambo makubwa yatokee, ili mambo makubwa yatokee. Usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, niko mbele zako Bwana, huu ulimi wangu umenena mabaya, umenisababisha nimetembea kwenye mabaya. Leo ulimi wangu naukomboa, leo ulimi wangu naukomboa, leo ulimi wangu naukomboa. Natamka kwa jina la Yesu. Baba, gusa vinywa vya watoto wako, gusa vinywa vya watoto wako, asiwepo yote atakayepotea, asiwepo yote atakayepotea, asiwepo yote atakayeteseka, kwa damu ya Yesu Kristo. Na mfalme wa Bwana, tumerudisha mfalme wa Bwana, hizo ndimi zao zimekuja kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwenye ndoa yangu salama. Sema kazini kwangu salama. Sema kazini kwangu salama. Sema kazini kwangu salama. Sema tumefanikiwa kwa jina la Yesu na tumepiga hatua mpya kwa jina la Yesu Kristo.
Basi Mungu wa mbinguni aliumba mbingu na nchi akutane na wewe na aendelee kukubariki na aendelee kukupa hatua mpya na aendelee kustawi kwa jina la Yesu. Hili ndio neno la Bwana la siku ya leo alionituma niseme na wewe, na mimi nimesema kwa uaminifu. Najua Mungu atafanya kitu kwenye maisha yako na Mungu akakuinua kwa jina la Yesu Kristo leo, na hicho kinywa chako kikabadilike leo, watu waanze kukuita mtumishi wa Mungu, wakaanze kukuita nabii wa Bwana, wakaanze kukuita mtoto wa Mungu, ukajitofautishe tofauti na wenzio. Yaani kwa kinywa chako ukapate kibali, hicho kinywa chako ukale matunda yake, kwa kinywa chako hicho watu wakakuheshimu. Pokea heshima ya kinywa kwa jina la Yesu. Leo natamka upokee heshima ya kinywa chako, pokea heshima kwa jina la Yesu. Hata kama kwenye familia walikudharau dharau, lakini leo natamka pokea heshima ya kinywa hicho kwa jina la Yesu. Hicho kinywa chako kipone kwa jina la Yesu. Sema kinapona, kinapona. Sema kinapona, kinapona. Sema kinapona, kinapona. Sema kinapona, kinapona. Sema napokea heshima ya kinywa kwa jina la Yesu Kristo hai.